Muda huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari ikiwa ni awamu ya pili ya Jambo Tanzania. Ajali ya barabarani iliyohusisha gari dogo la abiria lililokuwa likifanya safari zake kati ya Kilwa Masoko na Nangurukuru na gari ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kilwa imesababisha vifo vya watu wanne akiwemo mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu. Akizungumza kwa njia ya simu na mwenzetu John Matias, kamanda wa polisi mkoa wa Lindi ACP Mtatiro Kitinkwi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Kamanda, tumepata taarifa kuwa kuna ajali katika wilaya ya Kilwa. Ajali hiyo imetokea saa ngapi na maeneo gani hasa?
Ilikuwa majira ya mchana, imetokea wilaya ya Kilwa mkoani Lindi, barabara inayotoka Kilwa Masoko kwenda Nangurukuru. Hapo katikati kulikuwa na gari dogo aina ya Nissan lilikuwa linaendeshwa na mkurugenzi wa Kilwa, ambapo pia kulikuwa na gari ndogo aina ya Probox inayofanya safari zake kutoka Kilwa Masoko kwenda Nangurukuru. Kwa hiyo taarifa zilizopatikana kwa haraka tu ni kwamba mkurugenzi akiwa anatokea huku Nangurukuru kuelekea kule Kilwa Masoko alijaribu kulipita basi lililokuwa mbele yake bila kuchukua tahadhari, kwa hiyo akawa amevaana na hiyo Probox. Kwa hiyo ndani ya hilo gari dogo aina ya Probox iliyobeba abiria wanne iliweza kupata ajali.
Kamanda, pengine ajali hiyo imesababisha madhara gani hasa?
Abiria waliokuwemo kwenye hiyo gari ya abiria wanne wamepoteza maisha, na watu hao ni akina mama wawili na mwanaume mtu mzima mmoja na mtoto wa kiume mdogo mwenye umri wa mwaka mmoja na nusu.
Na kama bado kuna majeruhi wamepelekwa hospitali, na kama wamepelekwa hali zao hasa zinaendeleaje?
Majeruhi ni wawili, kwa maana madereva wote wapo wanaendelea na matibabu hospitali na hali zao zinaendelea, wako salama bado, wanaendelea vizuri.
Kwa kuhitimisha, kamanda, unatoa wito gani kwa madereva pengine wapo barabarani wakiendelea na shughuli zao?
Anatoa wito tu kwamba madereva waendelee kufuata sheria ambazo zimeelekezwa, kwamba unapoendesha chombo cha moto basi unapokuwa unaendesha uzingatie kwamba abiria wengine pia wana haki kama ya kwako, na ithibitike kwamba unapoendesha bila kuchukua tahadhari madhara yake ni makubwa, ndio kama hayo kupoteza maisha ama kupata madhara kwenye viungo vya mwili.